Ndio sehemu sahihi ambayo inakufaa wewe. Hii ndio sehemu sahihi ambayo inakufaa wewe, kwa sababu unaijua siri yetu. Kama hatutoruhusu mtu yote ifahamu, na tunakuzika mzima ili uweze kusahau kumbukumbu zote.
Wewe tulia, wewe tulia.
Lakini mbona kama kunitesa? Mshanitesa sana. Naombeni mniache mniache.
Unasemaje? Hiyo adhabu ni kutosha hata kidogo. Hii ndio adhabu sahihi ambayo inakufaa wewe. Umeelewa?
Hamna. Usizike mzima, usizike mzima.
Alafu kiongozi, ungeniacha nimpige busu la mwisho. Mbona bado mrembo, ungeniacha nimpige busu bwana.
Hebu acha bibi yako wewe.
Aya, naacha.
Usini niondoke.
Mkuu, kwa nini unamchelewesha? Ni jambo la mara moja tu hili.
Hebu tulia wewe. Aya, kuhusu hii ni kazi yetu. Mkuu, fanya mambo.
Kijana wangu, kazi yenu siku zote mniangushi. Kazi mnafanya kwa ustahili sana. Sasa na leo nasema kwamba hivi hatuna muda kumchelewesha huyu. Mfukiane haraka iwezekanavyo.
Wewe mkimbia bwana. Tulia.
Umbea wako bado.
Malkia wangu, njoo twende mama, wakati umewadia wa kufika nyumbani.
Alafu mkubwa, ungeniachie wewe mimi nimlee.
Nitakunyoa nywele na ulimi.
Nimekutania mkuu.
Mdomo unaponza kichwa.
Eh?
Mama, mbona una mawazo sana? Kuna nini?
Mwanangu, baba yako, yani baba yako mimi ananichanganya sana. Siku ya tatu leo haonekani, hapatikani kwenye simu, na mbaya zaidi nimeenda mpaka hospitali kumtafuta, nimefunuliwa mpaka madroo yale, hayupo. Nimeenda polisi kutoa taarifa, hayupo. Kwa babako mkubwa pia nimefika, pia wanadai hawana taarifa zake. Sasa lazima niwe na mawazo mwanangu, sielewi nafanyaje.
Kwa shangazi Mayasa ulienda kumwangalia?
Kwa shangazi yako sijafika.
Ndiyo.
Bwana Ikram, kwanza tushukuru Mungu maana mguu ulikuwa ni wa kwako. Nilikuwa nahofia sana kama nikija home nisipokukuta.
Lakini tunashukuru Mungu nimekukuta. Lakini swala ambalo limetuleta hapa au limenileta hapa ni swala hili moja tu.
Swala gani?
Ni kuhusu kumfufua yule mtu tuliomzika akiwa hai.
Lakini kiongozi, wewe ndio kila kitu. Unajua? Na sisi tusingejua haya masuala yote pasi na wewe. Na labda nikupe sifa kwa sababu wenzako wote wamefariki isipokuwa wewe, inaonekana mizimu inakupenda sana. Na ndio maana mpaka leo hii upo. Kwa hiyo sisi tunakutegemea wewe, tunakusikiliza wewe kwa sababu ndio unaweza kucontrol kila kitu. Kwa hiyo utakachokisema sisi tutafuata, si ndivyo?
Na je, endapo utamfufua mtu, utakuwa na uhakika kabisa kumbukumbu zake zitakuwa zimeshatoweka?
Naomba tu niwahakikishie kitu kimoja. Unajua alionipa hivi vitu aliamini kwamba hii kazi mimi naiweza kwa usahihi sana. Na ndio maana hata mizimu pia haina shaka na mimi. Kwa hiyo kitu ambacho naomba niwaambie ni watoe hofu juu ya hili. Kila kitu kitakuwa sawa kabisa.
Mkuu, una uhakika kwa dawa tunayofanyia kumbukumbu zake zitakuwa zimeshatoweka?
Nina uhakika na kazi yangu. Nina uhakika na kazi yangu. Nina uhakika kabisa na kazi yangu. Vunjela, hapo ulipo unakumbuka jambo lolote lile? Unakumbuka tukio la aina yoyote?
Nakumbuka siku moja usiku niliwakuta sehemu palikuwa pana mti. Kuna mtu mlikuwa kuna kitendo mlikuwa mnamfanya. Alafu mkanikimbiza. Mkanileta hapa mkaja mkanizika mzima. Nashukuru tu Mungu mmenitoa hii sehemu salama. Ndio nakumbuka. Nakumbuka.
Mm.